Umetoka wapi?
Bwana Biharamulo bwana.
Ah, Biharamulo.
Tawi la Yanga Biharamulo.
Eh bwana, kutoka Biharamulo mpaka hapa parefu kweli kweli.
Sana.
Matumaini yako yapoje kuelekea hii dabi?
Ah, mimi namchinja mbili tu, sitaki mengi.
Na anafunga.
Nachinja mbili tu.
Ogopi Inonga Baka Varane, mtumbadi yule.
Ah, kuna bwana mmoja anaitwa Mayele leo akabiki.
Eh?
Yaani leo upuuzi aliofanya kipindi kile, leo ataujutia.
Eh. Dabi mbili lakini Mayele hachomoki pale kwa Inonga pale.
Leo tunasurubisha.
Eh, unasurubisha.
Leo tunamsurubisha.
Unamjua Kagere wewe?
Kagere?
Eh.
Ah, ashazeeka huyo.
Ashazeeka wapi?
Ah, huyo ashachoka huyo.
Bado mtoto mdogo yule. Kuna mtoto anaitwa Banda Sako pale.
Banda.
Eh.
Banda la mbwa, banda la nini hilo? La kuku.
Mchezaji yule. Simba yule.
Ah, leo atajichezea mwenyewe.
Eh bwana, kwenye Azam Sports Federation Cup, mechi ya mwisho ambayo mcheza hatua nusu finali uwanja Benjamin Mkapa, mlikula 4G kwa moja. Kule Lake Tanganyika, Tadeo Lwanga aliwapa maumivu kama mnakumbuka msimu uliopita.
Sawa sawa.
Leo hapa CCM Kirumba unasemaje bwana?
Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika.
Yanabadilika.
Ule wakati sio wakati huu. Wao wenyewe wanajua. Ndio maana ukiangalia wananchi wakiwa katika wananchi wakiwa 10, wanyama ni wawili watatu.
Eh.
Wanajua, maanake wanajua. Wamepungua, wamezificha kwenye mabegi.
Eh.
Wanabeti.
Sawa, mnamkosa Mbundo lakini na Godfather Saido leo. Unaona kuna dalili za ushindi?
Si pengo kwetu hiyo.
Sio pengo kabisa.
Yanga imeenea kila idara.
Mbundo alipiga mshuti pale Dodoma pale.
Kila idara Yanga imetimia. Kila idara tumetimia. Hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Lakini kwa nini Mayele? George Mpole ana magoli sana Mayele kwenye ligi kuu, lakini Mayele kwa nini unafikia anaimbwa sana?
Ah, binafsi mimi Mpole namwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. Mayele anapambana, ni mchezaji wa timu yangu. Namwombea pia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini George Mpole zaidi ni Mtanzania mwenzangu.
Unataka kiatu cha dhahabu kiende kwa nani sasa?
Popote pale. Kwa sababu ni mbongo mwenzangu, huyu ni mwananchi mwenzangu.
Popote pale.
Ila Mungu akimpa Mayele, inshallah tuchukue kila kitu, tuchukue kwetu, mchezaji bora, mfungaji bora, kila kitu ni Yanga tu.
Bana,
Mpaka clean sheet ni Yanga. Kila kitu yani. Kila kitu.
bato ya Diarra na Manula kwako wewe unafikiri yupi ni bora zaidi?
Babu, jibu sunalo aisee.
Mimi sina jibu, ndo nakusikiliza.
Yule anajikata na vioo kwa kubeti.
Yupi? Nani?
Ah, Manula.
Eh?
Ah, hawezi kufikia kwa Diarra babu.
Mnakamishale leo mnaye.
Hebu mpe heshima yake. Mpe Diarra heshima yake.
Mpe sio Manula.
Usimkosee heshima bwana. Soma clean sheet, angalia kila kitu. Diarra yuko juu.
Sawa, cha mwisho nafikiri mtani anakwama wapi? Kwa sababu misimu minne amekuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini msimu huu ubingwa ni kama umeshauchukua, lakini bado japokuwa mechi bado zinaendelea.
Ah, mtani wachezaji wamechoka, wametumika sana.
Eh?
Wamechoka. Ajipange upya, ajipange upya.
Afanye nini sasa?
Atoe wazee wote wale, madingi yote atoe pale.
Nani pana wazee pale bado pale.
Ah, si kwanza unaanza kumtaja, umeshaanza kutaja su Kagere, suna ushataja kina mzee Boko.
Eh.
Mimi kina mzee fulani, yani mzee Kagere, mzee Boko, toa wote hao.
Weka wengine.
Akina Chauma sijui za hivyo.
Tukisema mchukue Simba tutamchukua nani?
Angalia mtu kama Chama.
Eh.
Kisinda kule kainua kwa hapa. Umesikia eh? Akiwa Bekane. Chama yuko analanda Kariakoo huko.
Ah, si bado yuko Simba anaumwa yule bana.
Anaumwa.
Eh.
COVID au sijui anaumwa nini sababu magonjwa yake hayajulikanagi huyo.
Eh? Mimi sijui. Amepona.
Ana magonjwa yasiyojulikana.
Umesema ngapi leo?
I don't do it baba. I do it tu.
Leo mawili. Kwa mtani amwachii kombe lolote.
Ah, baba, msimu tunaomba kuna kombo lao fulani linashaka Simba Super Cup.
Mapinduzi tu. Mambo yenyewe. Eh.
Watu walike na yetu bebe tuweke Jangwani.
Na leo mchukue.
Watu walike, wakitualika na yetu tuweke Jangwani.
Eh. Eh bwana, umetisha sana bwana.
Amina, anaitwa Vitus Michael, aka Joka.
Unaitwa nani? Joka. Kwenye begi kuna nini?
Joka.
Hebu geuka kwanza nione kuna begi huko. Kuna nini? Kuna mali gani huko tena?
Baba kuna jacket tu.
Jacket tu.
Kuna jacket tu baba.
Sio kama umebeba mabomu tu wananchi.
Hapa kuna jacket tu baba.
Bwana, kuna kafire extinguisher leo.
Sana.
Ukakuzima moto.
Ah, moto wa nani?
Moto haupo leo wananchi bana.
Kuna moto gani pale?
Eh?
Na kuroga tumewazuia warogi. Wanataka kuleta mvua tumeshadhibiti.
Mvua hii bana.
Hakuna mvua hapa baba, hakuna mvua, tumeshasitisha sisi.
Wananchi mnaisitisha.
Najua kila kitu.
Ah bana, shukrani sana.
Baba, amina sana.
Shukrani sana.
Jembe ni jembe.